Agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kuandaa utaratibu mzuri kwa wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga limeanza kutekelezwa rasmi wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Kupitia mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Hassan Elias Masala ameanza ziara mara moja ya kutembelea masoko ndani ya wilaya yake ili kuzungumza na wafanyabiashara hao pamoja na kutoa maelekezo juu ya utaratibu mpya wa kuondoa wafanyabiashara wanaofanya biashara zao nje ya masoko yaliyopangwa.
Maeneo yote ambako kuna wafanyabiashara ndogo ndogo lazima tuwawekee utaratibu mzuri wa kufanya biashara zao. Kwangu mimi kama Ilemela, kwa maana ya wilaya, tunayo masoko kadhaa ambako wafanyabiashara ndogo ndogo wanafanya biashara. Wako wafanyabiashara wa aina mbalimbali. Unapozungumza machinga, wamegawanyika kwenye makundi ambayo kila mmoja anayajua. Wako wanaochuuza bidhaa ndogo ndogo ikiwemo vyakula, wako wanaofanya biashara za mitumba, wako wanaofanya biashara za kuuza vyombo, wako waliojenga vibanda kwa ajili ya mambo mbalimbali ya ufundi. Mkizunguka kwenye mji wetu mtaona hali ya namna hiyo.
Mheshimiwa Masala ametoa maagizo kwa wataalamu kutoka idara ya masoko wilayani humo waandae taarifa yenye idadi kamili ya wafanyabiashara pamoja na idadi ya meza zote ili utaratibu wa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara hao uanze mara moja.
Tumetoa maagizo kwa wataalamu wetu wanaohusiana na masoko, watupe idadi ya meza tulizonazo kwenye masoko yetu yote, watupe idadi ya wafanyabiashara tulionao kwenye masoko yote. Haipendezi ifike hapa wakati tuanze kutumia nguvu kusukumana sukumana. Uongo kweli? Kama kiongozi wenu wa wilaya niliona tujiepushe na hayo yote, na hatuna sababu ya kuelekea huko kuanza kuleta polisi, kuleta mgambo au tuanze kufunga biashara za watu wakati tunajua watu wanapata mkate wao hapa wa kila siku.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wamepokea maelekezo na kuiomba serikali iwaboreshee mazingira ya biashara, kwani wao wapo tayari kulipa kodi ya serikali lakini si kuwaondoa kwa nguvu.
Sisi hatuna ubishi na serikali. Ikituambia bwana, wewe kwenye choo hili lipa 100,000, lipa elfu ngapi, niko tayari kulipa. Sasa kama serikali itasema bwana, wewe funga virago vyako toka, ina maana tayari mimi na wanangu tunaenda kukusanyana pale, tunalala njaa na tunaanza kupiga miayo, na umri wangu huu na uzee wangu huu sijui nitaenda kufanya wapi kibarua cha zege ili niwalishe watoto.
Tutakuwa tunalipia shilingi ngapi serikalini ili tuelewe, maana kuna wengine tumehama na hili soko kutoka kule barabarani, tukaambiwa tu njooni hapa, hawakutuelewesha chochote, hatujui chochote, tukaambiwa tu tutafanyia biashara hapa, na tukaweka pesa zetu kujenga mabanda. Kwa hiyo hatujui hata hiyo malipo itakuwa ni shilingi ngapi, labda mheshimiwa tungejua hilo.
Aidha, Mheshimiwa Masala amewapongeza viongozi wa wafanyabiashara kwa ushirikiano wanaoipa serikali na kuahidi kuzishughulikia changamoto zote alizozipokea ikiwemo changamoto ya miundombinu kwenye masoko, changamoto ya umeme pamoja na changamoto ya maji.
Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wenu wa machinga wilaya. Tumekuwa nao bega kwa bega, tumepata mawazo yao, tumepata kujua changamoto za masoko yetu yote tuliyoyajenga, lakini pia tumepata kujua changamoto zinazowakabili wa machinga. Tukaona wao peke yao haitoshi, bado sasa tushuke kwenu chini kama hatua ambayo tunaelekea kwenye utekelezaji wa maagizo hayo.